Tuko zetu hapa Kariakoo Mkombozi, maeneo ya Mkombozi Benki kupiga stori na wanetu ambao wanafanya biashara ya simu bwana. Kama unafahamu sasa hivi Tanzania wimbi kubwa sana la watu kujikita katika uuzaji wa simu. Na mimi nikasema basi sio mbaya, acha nije zangu Kariakoo nije nipige stori mbili tatu na jamaa zangu. Bwana mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, kwanza nataka nifahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Juliano Martin.
Juliano, unataka uniambie namna ambavyo pengine wafanya biashara sasa hivi wamekuwa wengi katika ukanda wa simu, kwa sababu kila mtu sasa hivi anakuambia mimi nauza simu, mimi nauza simu. Unadhani sababu kubwa ambayo imesababisha watu wengi kujikita katika ukanda huu ni nini?
Sababu kubwa naweza kusema ni kukosekana kwa ajira. Ukiangalia vijana wengi sana ambao tupo hapa ni degree holders. Kwa hiyo kama ni degree holders wameshamaliza chuo afu ajira hamna, tunasubiri ajira kutoka serikalini. Kwa hiyo tunaona kwanza tujiingize kwenye biashara ya simu tu kwa ajili ya kuendeleza maisha taratibu taratibu.
Kwa hiyo pengine kwamba hii ni nyenzo tu ya kupata pesa, alafu baada hapo unaikacha unaingia katika michongo yako mingine.
Hamna, sio kwamba target ni hivyo, lakini target kubwa kwanza ni kupata pesa kwa ajili ya kujikimu na maisha. Najua tumetoka chuo tulikuwa tunategemea boom nini, lakini tumemaliza, inabidi tujikite kwenye kutengeneza pesa zetu wenyewe kwa ajili ya kuendeleza maisha ya hapa na pale kama vijana.
Ukiwa sasa kama kijana mpambanaji, kijana mfanyabiashara, pengine unawaambia nini vijana ambao pengine sasa hivi wako nyumbani wamejisweka tu kwamba wakiamini kwamba Mungu atabless, wao wanaishi kwenye ndoto tu?
Wale ambao wapo nyumbani wanasubiri Mungu atabless, hiyo ni ngumu kwa sababu hata Mungu hawezi kubless kama hujishughulisha. Lazima ujishughulishe Mungu aweze kupeleka baraka zake kwako. Lakini kama ukikaa nyumbani tu kutegemea hiji, hamna Mungu wa hivyo ambaye yani itakuwa labda, yani itakuwa kama ni ndoto kama ulivyosema wewe, yani kwamba ukae nyumbani tu mara upate pesa mara upate nini, hamna Mungu wa hivyo.
Na pengine sasa labda tumeona vijana wamejikita sana kwenye hili soko la simu kwa sababu imefukuza vijana wengi waoni mtaani, imesafisha vitu vingi sana. Unadhani kitu gani kiboreshwe sasa kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa?
Kitu cha kuboresha kwenye biashara ya simu naweza nikasema kwanza kwetu sisi wauzaji kwamba tuwe waaminifu, lakini pia kwa wateja wao wanatusikiliza vitu tunavyowaambia, kwa sababu mteja mwingine akupo mbishi, ukimwelekeza hivi anakuja kwamba yeye anajua zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo inabidi tu umpe kile anachotaka. Unaweza kuwa unajua kabisa kitu kinaweza kuwa na shida fulani au mtaki kumpa mteja, lakini mteja anajifanya mjuaji, na kwa haina sababu mteja kahitaji na ndio anatoa hela, basi unampatia.
Na ushindani ukoje sasa katika soko?
Ushindani ni mkubwa, lakini naweza nikasema sio mkubwa sana, kwa sababu yani ili bidhaa zako ziweze kwenda, kama hapa sisi simu, ili bidhaa zetu ziweze kwenda ni kwamba tunaleta simu bora tu ambazo tukimpa mteja hatuwezi kupata return.
Sawa. Watu wengine wanaponda kwamba misingi na sera ambazo zipo ndizo zinafanya vijana labda kujikita katika biashara moja. Kwako kama mfanyabiashara, kijana mpambanaji, labda pengine kina uhalisia kiasi gani kwenye hili?
Kwangu mimi kama kijana mpambanaji naweza nikasema sera sio sana, kwa sababu wapo vijana wengine kama mimi ambao nauza nguo, na kuna mtu kijana mwingine ambao anaamua tu anamaliza chuo anasema mimi sitaki kuajiriwa, nataka kuingia kufanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sera, yani kiasi kidogo naweza kusema sera zinachangia, lakini siwezi nikasema eti direct eti ni sera ndo zinachangia vijana kuingia, kwa sababu kuna mtu mwingine anasoma lakini anakuambia mimi sitegemei kuajiriwa, yani mimi nikitoka hapa ndio kufanya zangu binafsi hivyo.
Unaambia nini sasa vile vijana ambao hawapendi kuajiriwa? Unajua kusema kuna muda sometimes ukiwa wanasema mimi sitaki kuajiriwa, wanataka kujiajiri, lazima uwe na mifumo. Hasa mtu ana mifumo na anataka hataki kuajiriwa. Hiyo imekaaje hapo kati?
Kwanza mimi siamini kwenye mfumo, naweza nikasema hivyo, lakini kwa vijana ambao sio hawapendi, hatupendi, kwa sababu hata mwenyewe sipendi kuajiriwa. Vijana wengi ambao hatupendi kuajiriwa, kwanza tunaamini kuajiriwa ni utumwa. Unaona kama mimi hapa na duka langu hili la simu, naweza nikafungua saa 5 nikafunga saa 6, lakini kama umeajiriwa it means kama bosi alikuambia ni saa 2 ni saa 2, hata kufikisha saa 2:30 lazima utoe maelezo. Kwa mfano wewe hapo umeajiriwa na Diaspora TV, kama uliambiwa kuingia ofisini mwisho ni saa 2 kamili, ukaingia saa 3:30, saa 4, lazima HR akuite na utoe maelezo kwa ajili gani. Lakini sisi ambao tumejiajiri, kwanza tunajisikia tupo huru, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo ofisini, kwanza tuna enjoy. Lakini laiti kama ningekuwa nimeajiriwa ningekuwa nawaza Sijui hapa bosi atafanya nini, sijui bosi atafanya nini, kwa sababu duka unakuta kwangu ndo hivyo, unakuwa free.
Da, bwana, cha kumalizia pengine mimi sina mengi.
Aja kumalizia, naweza nikasema vijana tusikae nyumbani na tusitegemee serikali moja kwa moja kwa ajili ya kupata ajira. Vijana wengi ndio elimu zipo, lakini kwamba kutegemea serikali moja kwa moja kupata ajira, hiyo itakuwa ni uongo. Na si vijana waje huku, unajua Kariakoo ndo mkombozi, unaambiwa wewe soma utakavyosoma, lakini mkombozi ni Kariakoo. Lazima ujue Kariakoo, tupambane, kimbize ganji, tupate maokoto kidogo, tuishi hivyo.
Bwana, mimi nimejifunza kitu kwamba Kariakoo ndo maisha, Kariakoo ndo msingi. Popote pale ambapo unapambana kama kijana, basi weka nia, weka mapambano, na hakikisha kwamba future yako ina focus mbele, focus vitu ambavyo sio vya kimsingi kabisa. Kama kijana, hakikisha unajipambania, hiyo ndo future yako kaka. Hii ni Diasporatz, kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe, kucomment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa na Diasporatz.